Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, nimalizie ile andiko. Tutaenda kuomba kwa jina Yesu. Ule mwenendo ndio umeachia roho kwenu, sawa sawa. Kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 6 mstari wa 9. Andiko langu la mwisho ili siku ya leo, sawa sawa. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Ufunuo sura ya ngapi? Ya 6 mstari wa 9. Ni kitabu cha mwisho, ni kitabu cha mwisho kabisa. Tumefika wote. Haraka sana. Tuanzie mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi. Mstari wa 9 maandiko yanasema hivi: na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za hao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. 10 na mstari nasema hivi, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola, manake E Mungu mtakatifu mwenye kweli, hata lini utahukumu, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi. Umeelewa? Maana yake Yohana hao chini ya madhabahu mbinguni. Hapa ni wapi? Hiyo roho zinalia, zinasema, E Mungu, hata lini hautahukumu watu wametuchinja? Umesikia? Wamefanyaje? Ili kwa sababu damu yetu tuipatie haki. Umeelewa? Kumbuka ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa nani? Ambao wameokoka, walipookoka wakati na Mungu anawaambia acheni na tunapenda Mungu, wakachinjwa. Baada ya kufa kule mbinguni wanalia. Sasa je, watu wameenda kuzimu? Je, mbuzi ambazo mbuzi je, damu za mbuzi ambazo je stahiki? Maana yake zinaongea, zinalia, zinalia mwenendo, zinalia vifungo, zinaachia roho. Zinaachia nini? Au na roho za madeni, roho za magonjwa, roho za shida. Leo nataka tukaombe roho ya sasa maisha yako. Umeelewa? Ukitaka ujue roho yako inayokutesa nini, angalia mfumo wa maisha unaoishi. Sio hangaika sana, malaika nifunulie roho ni ya kijani nyekundu. Acha nayo mambo. Majeshi majeshi. Ila angalia mfumo wa maisha. Unajua laana ni kama huu haya. Sawa? Ni kama nini? Napoongea sauti inapita ndani inaenda kule, si ndio? Kuna memo napita hapa, si ndio? Naweza nikashika na nisipige shoti seti. Hii ajira inaonekana nini? Damu, umeelewa? Laana ni roho iko ndani ya mtu, ila nje inaonyesha matukio mabaya. Nilipata paka hapo. Maana roho ambayo inawasumbua usihangaike. Angalia mfumo wa maisha unayoishi. Ndio hapa imesema kwamba mwenendo usiyefaa. Usifanyaje? Nani hapa anayependa mwenendo ambao anaishi nao? Mwenyewe siupendi kimsingi. Sipendi mwenendo huu ambao naishi. Nataka mwenendo mpya kwa jina la Yesu. Umeelewa? Unajua mimi sipendi kutembea kwa miguu, ni basi tu ile. Umeelewa? Sawa sawa. Mimi nachoka, mimi lazima niwaambie ukweli. Majeshi majeshi. Na nipo kwenye maombi maalum sana nipate usafiri na itakuwa kwa jina la Yesu. Umeelewa? Kwa mwenendo mimi siutaki sababu nikimwangalia babu ana mwenendo huu. Baba ana mwenendo huu. Ndugu zangu mimi nani kataa kwa jina la Yesu. Umenielewa? Umenisikia? Nani ambaye anapenda mwenendo wake? Huwezi kuonyesha mkono kwa sababu unajua ndugu yako karibu. Sema mimi, lakini najua watu wengine hapa mpendi mwenendo wenu, si ndio? Upende mwenendo unaovaa si eti. Upende mwenendo unaokula chakula. Siku moja nimeenda kwa mtu mmoja, alikuwa anakodisha mashamba, anakodisha mbuga. Akaambia laki hizo, 200,000 kwa eka moja. Sawa? Nikamwambia sawa. Ila nilikuwa nachukua chakula. Sawa sawa. Nikasema hivi huyu anakodisha 200,000 au hizo ni mchana? Umeelewa? Sikwambii yaliyofuata hapo, lakini nilijiuliza haya maswali. Sikwambii chakula gani, ila nilijiuliza haya maswali. Kwa sababu gani? Ana nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yake. Yuko vile vile. Nyumba haieleweki, anataka kubomokea. Ila tu anakodisha mashamba, nikajua huyu anasubiria na mwenendo usiye na hawezi akabadilika hadi Yesu aingie kati. Umeelewa? Umenisikia? Huo mwenendo ulionao wewe leo, nataka tukatae kwa jina la Yesu. Tutakuwa tutaomba kwa bidii kubwa sana hapa. Simama kwa jina la Yesu. Umeelewa? Nataka tuombe. Roho za udhaifu kataa. Roho za nini kataa. Piga kataa. Umenisikia? Ita roho anayetaka wewe. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninainua mikono yangu juu siku ya leo. Ninaomba unisamehe, unirehemu, unioshe jioni ya leo. Ee Bwana Yesu, ninaomba unitakase kwa jina Yesu. Ee Bwana Yesu, kila hatia ulimwengu wa roho ambayo unadumu Kijiji, wazee wa kijiji, wazee wa mtaa, wazee wa mtaa wangu, wazee wa mji wangu, wazee wa ukoo, kuanzia sasa ule mwenendo niliyorithi, kuanzia sasa ule mwenendo unayetafuna maisha yangu, unayetafuna huduma yangu, unayetafuna kazi yangu, kuanzia sasa kwa jina Yesu, ule mwenendo wa umasikini, wa magonjwa, wa madeni, wa mateso, kuanzia sasa kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza nimekombolewa. Enyi roho za mabaya mnayenipata kwa jina Yesu, zile roho zinazopiga kelele ulimwengu wa roho, zile damu zinazopiga kelele ulimwengu wa roho, zimeachia roho kwenye maisha yangu na mwenendo usiyefaa. Siku ya leo ninakataa maisha yangu, ninayatoa kwenye mwenendo usiofaa. Ndoa yangu ninaitoa kwenye mwenendo usiofaa. Nafsi yangu ninaitoa kwenye mwenendo usiofaa. Roho yangu ninaitoa kwenye mwenendo usiofaa. Mwili wangu ninautoa kwenye mwenendo usiofaa, mwenendo wa kichawi, mwenendo wa kiganga, mwenendo wa kishirikina, mwenendo wa ukoo. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu nafanya vita, nafanya vita nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Naachia damu ya mwana kondoo, inaagiza malaika wa vita, nafanya vita sasa, inajitoa kwenye huo mwenendo kwa jina la Yesu. Hebu sasa anza kuomba, hebu sasa anza kushambulia, hebu omba, omba, hebu kataa, kataa, hebu omba, omba, shambulia, vunja.
Nazungumza na kila roho zinazoniongoza kwenye mienendo ya umaskini. Imeandikwa neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, na kamata panga kwenye ulimwengu wa roho. Yando kapa soto kapa yando kapa ramandoro kapa ima soto kapa ramando kapa emandoro kapa ramando kapa ukapa soto kapa emandoro kapa ramando ema soto kapa na zile kambi za roho ema rama kapa ramando za roho chafu kapa soto kapa zinazoongoza maisha yangu imandoro kapa ramando zinazoongoza ndoa yangu, zinazoongoza uchumba wangu, zinazoongoza kazi, zinazoongoza biashara ema rama soto kapa ramando zile roho za kuzimu, roho za mababu waliokufa, ema rama soto kapa roho za mabibi, roho za majini, roho za majoka, roho za mapepo, shaka ekata ramando kapa ramando ema soto kapa na washambulia kwa moto, na washambulia kwa moto. Kila mmoja omba kapa asipatikane anayetoka nje, omba kila mmoja, hata kama ni mtoto analia, yando kapa ramando kapa, usimtoe nje, omba yando saka kapa yando shaka kapa imendo rama shaka endekete kapa imando kapa imeandikwa yando kapa kapa wasiona Bwana remando kapa ramando imando kapa ramando, Mungu atawaponda kabisa, Mungu atawaponda kabisa. Yando kapa ramando imeandikwa eka ramando kapa jiwe walioikataa waashi yando kapa ramando kapa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yando kapa ramando kapa ramando na achie jiwe lisiloweza kuchongwa na wanadamu, na achie jiwe yando kapa ramando ema soto kapa ima shakata yando kapa ramando imando kapa na waponda wote yatakapasaka na waponda wote wale majini, wale majoka, majeshi ya wafu ebarama sharara ekatata waliokaa ndani yangu kama ugonjwa, waliokaa juu yangu rabasoto emarama kaparabando emarama kaparabando kama umaskini, waliokaa juu yangu ebarabasoto kapa kuzuia hatima yangu, wananiongoza kwenye mienendo, wananiongoza kwenye mienendo rekapara.
Rapa soto shakata. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Naomba usogee mbele.
Naomba baraka. Wachungaji wetu siku ya leo wamepata neema tena tuko nao. Wachungaji wetu hao watapita, wanamwombea kila mmoja mmoja, sawa sawa. Tufanye kazi haraka kwa jina la Yesu. Umenielewa? Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Maisha yangu, vifungo vyote na vipasua kwenye maisha yangu. Kila kifungo ina giza, kila roho zinanitesa, inaziondoa. Roho za wafu, majeshi ya wafu inachomoa, inayaondoa kuanzia sasa. Roho za magonjwa, roho za huzuni inatoka, roho za mababu, roho za mabibi inazikana. Wachungaji tena mkiwaombea watu kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu, nawachia moto kwenye maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ambayo inayafunga maisha yako, kila roho ambayo inayatesa maisha yako, roho ya kukwama, roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho ya kuganga, roho ya kukataliwa, roho ya mikosi, roho ya maradhi, roho ya shida, roho